Wapenzi watazamaji, wapenzi wasikilizaji, popote mnapotufuatilia moja kwa moja, karibuni katika kipindi Jamii Kilimo. La kwangu jina ni Silas Rubani. Tazama namna mboga hizi zilivyo nawiri shambani.
Tukiwa wakulima, ni ukweli tumekuja hapa tukajiunga na hii community, tukaanza hii ukulima vile mmeiona hapa. Kuna baadhi ya styles hizi sisi ndizo tulianza nazo na ilikuwa ni ngeni hapa, tukaweka murere, sisi tumekuwa
Maboga haya ukitazama hayakupandiwa na dawa lolote lile, bali ni rutuba iliyoko ndani ya mchanga unaopatikana kaunti ya Turkana. Mchanga huu ambao wengi wamezidi kuupenda zaidi na hakuna mmea usiokubalika kumea katika mchanga huu.
Hizi styles zenye tunatumia kumeesha mimea hivi, umeona vile tumeweka maji hapa, tumeweka maboxes, hizi boxes zina hold maji vizuri na mmea unaweza kunyunyisha maji kwa wingi kwa sababu maji atakaa kwa hizo boxes.
Wakulima wanafurahia zaidi namna wanavyopanda na namna chakula walichokipanda vikiwa shambani vinavyonawiri zaidi pasipo na kupiga kwa mifugo yao kwa ajili ya kununua pembejeo na madawa mengine ya vidudu.
Sasa kwa hii community sisi tulikuwa tu ikiwezekana tunaweza saidiana na community ndipo chakula ipatikane kwa wingi kwa hii town ya Lodwar. Tukikuwa na support tunasaidiana, tunafundishana nini styles.
Maboga haya yana majuma 3 au siku 21 baada ya kupandwa, lakini yamezidi kunawiri zaidi na hata ni siku chache tu zimesalia kabla ya sasa mkulima mwenyewe kuyavuna na kuyapeleka sokoni, huku mengine yakiwa yamebakia shambani. Kabla ya haya kuondoka, haya maboga mengine yatakuwa tayari kwa ajili ya kupeleka sokoni. Kumbuka, baada ya kuvuna, wakulima hawa hupeleka hadi kwenye soko la Lodwar ambako hufanya mauzo kwa ajili ya kubadilishana, lakini wengi huja hadi shambani kununua kwa ajili ya kwenda kutembesha au kwenda kuuza pasipo ama palipo na customer wao au palipo na wateja wao. Mimi ni Silas Rubani, kipindi ni Jamii Kilimo. Panapo na majaliwa, tupatane siku na wakati kama huu wiki ijayo. Bye bye na kutakia kila laheri.
Jamii Kilimo ni kipindi kinachokufahamisha zaidi kuhusu mimea mbalimbali inayokuzwa katika sehemu zingine mbalimbali na kwa ajili na njia ya kukuza mimea hiyo. Hadi wiki ijayo, bye bye. Endelea kutune, kushare na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Wewe ni wetu.